Nawasalimu ndugu zangu nyote kwa jina la Bwana Yesu.
Amen.
Nashukuru Mungu sana aliye Mungu wa mama mwanzilishi aliye ndani ya mtumishi wake.
I thank God the founder and his servant.
Amekuvuta kutoka pale ulikotoka.
He has pulled you from wherever you came from.
Amekulinda kuanzia mwisho wa mwezi ule uliopita.
He has secured you from last month.
Ametulinda tena kwa maombi ya mtumishi wake, tumeletwa tena, tuko pamoja asubuhi ya leo.
By the prayers of his servant, we belong together this morning again.
Ni maombi ya mtumishi wa Mungu ndiyo yanatukinga na yale na yale,
The servant of God prays. That's what protects us from all stuff.
ndio tunafikia kuwa pamoja.
That's what we attain to be together again.
Mimi binafsi ndugu zangu namshukuru Mungu sana,
Personal brethren, I thank God so much.
Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake.
God of the founder mother in his servant.
Mtumishi wa Mungu kidogo tu. Kidogo tu. Ninashukuru Mungu sana ndugu zangu.
I thank God so much, brethren.
Mimi nilikuja hapa na ugonjwa wa kaswende.
I came here with a syphilis.
Ugonjwa huo ulinitesa sana.
That disease really made me suffer.
Nikaja nikasikia missionary akiushuhudia
I came and heard missionary testifying and saying you'll be healed.
na akisema unapona. Sasa mimi nikamfuata missionary, mtu wa Mungu, maana nilikuwa na hiyo kaswende.
So I followed missionary, the man of God, because I had the syphilis with me.
Imenitesa siku nyingi na ina maumivu makali sana.
It really afflicted me for so many days with serious pains.
Nilipoenda kwa mtu wa Mungu missionary,
When I went to the man of God missionary,
akaniambia ushuhuda nini, ugonjwa huu unaletwa na uzinifu.
he told me this disease has been brought by adultery.
Mimi nikakataa.
I rejected and refused.
Nikasema missionary, mimi si mzinifu.
I said, missionary, I'm not adulterous.
Sijui njia nyingi nyingi mimi.
I don't know what caused all this.
Mtumishi wa Mungu akaniambia, basi utanishangaza maana una ugonjwa wa watu waliofanya dhambi hii.
The servant of God told me. So it surprised me because there's a disease of people who committed the same sin.
Basi nikawa bado nasumbuka.
So I used to suffer.
Akanishuhudia ushuhuda wa aina nyingi unaohusu hii zinaa.
He testified to me a testimony of all kinds concerning adultery.
Lakini mimi bado namwambia a.
But I still tell him no.
Lakini Mungu ni mwema ndugu zangu.
But God is good, brethren.
Mimi nikakaa na mateso hayo.
I stayed with that affliction.
Siku moja mtumishi wa Mungu missionary, siku ya Jumatano sitasahau, akaja akasema, leo nitahubiri vizuizi vya magonjwa, kinachozuia kupona.
One day the man of God missionary, on Wednesday, I never forget, he came and said, today I'll preach the hindrance and the diseases, what hinders healing.
Alianza na huu wangu huu wa kaswende huu.
He started with the syphilis here.
Akasema kaswende inaletwa na uzinifu, na mpaka ukubali wewe ni mzinifu ndipo ukumbusho huo uzinifu wako.
He said syphilis is brought by adultery. And it's until you accept your adulterers, that's when you'll be healed from your adultery.
Amen.
Amen.
Sasa mimi saa hiyo Mungu wake missionary alinisaidia.
So that time, God of missionary helped me so much.
Nikasema mimi Mungu, kuanzia saa hii nimekubali mimi ni mzinifu.
I said, God, from right now, I've accepted I'm adulterous.
Mimi ni mzinifu. Nikarudia mara tatu.
I'm adulterous. I repeated 3 times.
Alafu nikarudi kumsikiliza missionary.
Then I went back to listen to missionary.
Ndugu zangu, sikuenda mbali.
Brethren, I didn't move any further.
Nilipokubali kweli mimi ni mzinifu, sikuenda mbali.
When I accepted truly I'm adulterous, I didn't go any further.
Mungu wa missionary alinisaidia.
God of missionary helped me.
Nikaona pale aliposimama nyuma yake kama kumefunguliwa TV.
I saw where he was standing behind him, as if there's a television open.
Nikasikia naulizwa, yule ni nani?
I felt like being asked, who is that there?
Nikajijua ni mimi.
I knew it's me.
Unafanya nini?
What are you doing then?
Nikajibu, nikajibu, nikajibu.
I answered many times.
Amen.
Amen.
Hiyo TV ilikuwa yanionyesha vile nilivyotenda kule kwetu.
The television was showing me how I committed in our village.
Nilisikia wamama wakisema, wanazungumza pamoja na mamangu mzazi, mzee fulani hana akili,
I listened to women say, they talk together with my biological mother. So and so lacks understanding.
anatongoza mpaka watoto wadogo, angawa mama, angawa wasichana.
He seduced even young kids. At least girls or women.
Mimi ni mtoto, hata sina matiti, niko pale.
I'm young, no breast with me. I'm just there next to them, wanting to know, what does it mean to be seduced?
Nikataka kujua kutongozwa ni nini. Sijui kutongozwa, nimesikia kutongozwa, na watongozwa ni wasichana na wamama, na mimi nataka nijue kutongozwa na ni mtoto.
I've just heard the word being seduced. And seduced are though are girls and men. And I want to know to be seduced. I'm still young.
Sasa ile TV iliyofunguliwa pale, nikawa naonyeshwa nililolifanya.
So the projection, I was shown what I did.
Nikawa nimetumwa dukani jioni moja na mama kununua chumvi.
I was sent to the shop one evening by my mother to buy salt.
Njia ya kutoka kwetu ni kichochoro, hapo mbele ndio barabara.
It's a bit bushy to the shop.
Sasa jioni jioni kuna jipanga wavulana vikundi vikundi.
So around in the evening, the boys stand on the way.
Nilipofika kwa kile kichochoro, mvua zilikuwa zanyesha.
When I got to that street, it was a bit drizzling.
Nikaambiwa sasa wewe utajuaje kutongozwa usipo na wewe si msichana?
I was told now for you. How will you know being seduced if you're not a girl?
Basi kwa mvua zimenyesha kuna majani mengi sana.
So it was so bushy that time.
Basi pale kwa kile kichochoro nikatunda majani yangu.
So in the same state, I picked, I set them in my side.
Nikayafinya, nikayatuliza, nikaweka upande huu. Nikafinya mengine tena, nikatunda mengine tena, nikafinya nikaweka upande huu.
I faked the breast on me.
Nataka niwe msichana nijue kutongozwa.
I want to be a girl and not to be seduced.
Na kuwa msichana nikaelewa ni matiti.
I understood being a girl means having a breast.
Na mimi sina matiti.
And I don't have the breast with me.
Amen.
Amen.
Kafanya matiti yangu nikatokezea barabarani.
I faked my breast on the way.
Nikaona vijana wawili wamejipanga hapo, wamesimama.
I saw two boys standing next to me.
Hata sijui ni wakina nani.
I never knew their names.
Nikasema ehe, sasa mimi leo nitajua kutongoza vijana hawa.
I said, okay, now today I'll know how to seduce this man.
Nilipofika karibu, kumbe ni binamu zangu,
When I got close to them, yet these are my relatives.
ni makazini wangu.
These are my cousins here.
Nikawasalimia.
I greeted them.
Ilikuwa ni jioni sana.
It was around evening.
Unaenda wapi? Yaani nimetumwa chumvi na mama.
Where are you going?
Kimbia, ni usiku.
I'm going to the shop to buy salt.
Nikaenda tena nikakuta wengine.
I went again and met some.
Sikuvunjika moyo, nikasema labda lile kundi la pili.
I said, this is another group here.
Nikakuta ni ndugu zangu hivyo hivyo.
They were still my siblings.
Wakaniambia kimbia urudi mapema.
They told me, go fast and come early.
Tena huyo pepo ananiambia usitembee hivi kama kawaida, maana ni matiti ya kubambanya.
The demon tells me again, don't walk as usual because you fake your breast.
Ananiambia nitembee hivi.
He tells me to walk boldly.
Ninamtii vile anavyoniambia, maana ni mtumwa, nataka nijue kutongozwa.
I'm obeying the devil as he tells me because I want to be seduced that time.
Amen.
Amen.
Nashukuru Bwana.
I thank the Lord because, brethren,
Wale ndugu zangu, nikawa ni ndugu zangu, nikafika dukani nikarudi.
I go to the shop and came back.
Niliporudi ni hao hao.
When I came back, the same people.
Sasa siku ile ile TV inaonyesha vile nilifanya.
So that day, the television was on.
Sasa nauliza ile ni nani?
I was asked, who is that person there?
Nikajibu mwenyewe ni mimi.
I answered, it's me.
Wafanya nini?
What are you doing?
Nakata matawi nitengeneze matiti.
I'm faking my breast.
Ufanyweje?
To be done what?
Nitongozwe.
To be seduced.
Kutongozwa ni nini?
What does it mean to be seduced?
Siku hiyo nikashangaa hata mimi mwenyewe.
That day I was surprised myself.
Nikajibu kutongozwa ni nini?
I answered, what does it mean to be seduced?
Nikasema ni uzinifu.
I said, adultery.
Niko pale kwa kiti nikashangaa.
I was on the seat surprised.
Yaani mimi nateseka.
So I'm suffering here.
Ni haya niliyoyafanya.
This is the cause what I committed here.
Nikasema Mungu nisamehe kwa kumpinga mtumishi wako.
I said, God, forgive me for opposing your servant.
Nikarudi kwa missionary kumsikiliza tena.
I went back to listen to missionary.
Hakwenda mbali. Akatuambia tufunge macho.
He told us to close our eyes.
Tuombe.
Let's pray.
Mungu kama amekukumbusha utubu na utengeneze dhambi inayokuzuia kupona.
If God has reminded you, you repent and you amend the sin that is hinders you to healing.
Mimi nikamshukuru Mungu maana nimejua uzinifu wangu.
I thank God because he knew my adultery.
Nikashukuru Mungu sana.
I thank God so much.
Nikatukuza Mungu sana.
I thank God so much.
Basi nikapiga magoti kuomba Mungu msamaha kwa kumpinga mtumishi wake.
So I knelt down to apologize to God for opposing his servant.
Ndipo nikaanza kutubu vile nilivyofanya.
Then I repented what I did.
Kesho yake ni Alhamisi, nikaja nikatafuta mzee wa kanisa mmoja.
The following Thursday I came and sought for one church elder.
Nikamwelezea, nikamwambia nashukuru kwa injili ya jana.
I told him thank him for the service.
Nikamwelezea vile nilivyofanya.
I told him whatever I committed.
Alinyamaza kwa nusu saa.
He was quiet for 30 minutes.
Alafu akaniambia, mhubiri mwenzangu,
Then he told me, my fellow preacher,
hii dhambi ni mbaya.
this sin is so bad indeed.
Yaani hata ukaona wakati wa Mungu wa matiti unachelewa.
So you saw God is delaying you to have bread.
Ukatengeneza yako ili ukamilishe dhambi hii.
You affect your own to complete the sin.
Na mimi sikujua kama ni dhambi.
And I never knew it's sin.
Sikujua kutongoza ni kitu gani.
I never knew what does it mean to be seduced.
Basi akaniongoza, hakuniombea.
So he led me but never prayed for me.
Aliniambia, si ulifanya bidii kufanya haya?
He told me, you are diligent to do this.
Enda ufanye bidii kumlilia Mungu, uombe kwamba wewe una roho ya umalaya.
Now God, be diligent to cry to God and tell him you have the spirit of harlotism.
Nikafanya kusema, umalaya tena.
I said, now, what does it mean to be a harlot? He repeated again.
Akarudia, maana ameona nimeshangaa. Kaombe Mungu akusamehe roho ya umalaya.
Go pray God to forgive you from harlotism.
Kaombe hivyo tu, kasimamie hivyo.
Pray upon that matter only.
Utakuja ona umepona.
You'll come see the healing coming out to you.
Kasonde yangu ilikuwa ni haja kubwa.
My syphilis was the long call.
Ilikuwa ni haja kubwa ngumu.
Long call, very hard.
Na si kwamba napitisha muda au siku mbili siendi haja, lakini inakaushwa.
And not that I can't go and relieve myself oftenly, but it's so dry.
Nikienda nitamaliza masaa mawili chooni.
When I go to relieve myself, I stay for 2 hours.
Maana ninakatika nitone damu hapo.
Because I'll bleed in the toilet.
Atukuzwe Mungu wa missionary.
God of missionary to be glorified.
Ainuliwe Mungu wa missionary.
Hallelujah.
Apewe sifa Mungu wa missionary.
Hallelujah.
Mimi nilipona kufikia Alhamisi, nikasikia kama mtu ananigusa hapa.
I was healed. Come Thursday, I felt like one is touching me from behind.
Je, wajua ulipona?
Do you know you are healed?
Nikaangalia, sikuona mtu.
I looked behind. Nobody was around me.
Nikaanza kuwaza, nilipona lini?
I started thinking, when was I healed?
Na ndivyo nimepona.
And that way I was healed.
Nikakimbia hapa kanisani kwa mzee wa kanisa.
I came to the church elder right here
Maana nilikuwa na kasoni nikiwa msichana mpaka nikaolewa hivyo.
because I had the syphilis to my marriage.
Nikaja nikamshuhudia, Yule mzee wa kanisa akaniuliza, uponyaji wa imani au uponyaji uliokamilika?
I came and testified to the church elder. He asked me, healing of faith or maybe perfect healing.
Nikamwambia uponyaji uliokamilika, nimepona, nimepona, sina mateso tena.
I told him I'm healed perfectly.
Kwa hivyo wapendwa, mateso yako pale kwako kwa sababu hukubaliani na watu wa Mungu, hushikamani na watu wa Mungu.
So beloved, afflictions are right there to you because you don't concur with the men of God. You don't live with the men of God.
Mimi nikamwambia yule mzee, uende umshuhudie missionary, maana yeye alinifundisha sikumuelewa.
I told that old man, God testified to missionary because he taught me, I never understood him.
Nilikataa yale missionary aliyoniambia.
I rejected what missionary told me.
Enda umshuhudie, mwambie haya niliyokuambia.
God tell him what I've told you right now.
Na mimi nikipata nafasi mimi mwenyewe nitaenda kwa missionary.
And once I get a chance, I'll get to missionary.
Ndugu zangu, nimepona.
Brethren, I was healed.
Kwa hivyo tumeletwa.
So we have been brought.
Kuna maneno ya kukuponya hata wewe, maneno ya kukuokoa hata wewe, maneno ya kukufungua hata wewe.
There was to heal you even today. There was to save you too. There was to deliver you too.
Sikiliza mtumishi wa Mungu yuko mbele yako.
Listen to the servant of God.
Sikiliza mtumishi wa Mungu yuko mbele yako.
Listen to the servant of God before you.
Msikilize na mkutano.
Listen to him.
Amani ya Mungu ni wokovu,